Mimi naamini kwamba Valentine sio lazima uvae nguo nyekundu. Hata ukifanya kitu chochote cha red unakuwa unawakilisha Valentine. Kwa hiyo nimewakilisha kwa lipstick yangu.
Pengine watu wanaweza kukuona uko peke yako hapa ndio maana umevaa nyeusi au?
Sababu nimekuja kumsupport nani mfanyakazi mwenzangu, ndio maana nimekuja.
Na uweusi unamaanisha nini?
Weusi ni color ambayo naipenda.
Okay.
Yeah, nimevaa nyeusi.
Bwana pale mwanzo ulianza kuniambia vitu vizuri sana. Vya kwa nini umevaa hivi ni kwa sababu uko hivyo ambavyo ulivyo sasa hivi na tunavyokuona umeingia peke yako hapa.
Okay. Nimeingia na dereva kanishusha mpaka pale.
Pengine ungekuwa na Raj tungeona umevaa nyekundu, sio?
No, nyekundu ile ni mtu tu unaamua. Kwa sababu sidhani kama Valentine lazima uvae nyekundu, hapana. Labda uweke kitu tu cha kuwakilisha nyekundu. Yeah.
Okay. Labda washabiki wataka kujua Raj yuko wapi? Kwa nini hujakuwa naye leo Valentine wako?
Valentine hivi lazima mtu utoke na boyfriend au mchumba au mume. Mimi najua Valentine unaweza kutoka hata na mamako au house girl wako au nini, kwa sababu najua ni siku ya kupendana, yani kumpenda mtu yoyote, ila labda sisi tu tumeiweka kwenye saini hiyo.
Bana nataka nifahamu.
Wewe nachelewa nipeleke ndani.
Mimi nilitegemea utaniambia mzee labda yupo na kazi, eh?
Ah, ya mzee gani?
Raji
Kazi zipo, unajua sio lazima watu tutoke wote, unakuwa unatoka, kazi zipo hivyo.
bana we. Ehe, sasa leo hapa ndo unapata zile yale majibu ya kuambia kwamba bwana Raji ametemwa na hapa naona hutaki kabisa kumzungumzia, sio?
Wapi?
Eh?
No, tunaingilia wapi? Ah, okay.
Okay. Tuko na superstar Jacqueline.
Niambie. Poa.
Huyu ndo superstar ambaye leo ameamua kumwacha Raji nyumbani.